Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Wakenya waomboleza kifo cha aliyekuwa rais wa nchi hiyo Daniel arap Moi. Maoni tofauti tofauti yazuka katika mchakato wa awali kuchagua mwakilishi wa Democratic atakayechuana na Trump katika uchaguzi mkuu. Matangazo ya Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe. Karibu nami tukiungana na waandishi wetu kutoka pembe zote ulimwenguni kukupasha habari zaidi. Tunaanza leo na habari ya kusikitisha ambapo taifa la Kenya linaomboleza kifo cha aliyekuwa rais wa pili wa nchi hiyo Daniel arap Moi aliyefariki alfajiri ya leo Jumanne wakati akiwa kwenye hospitali ya Nairobi ambako alikuwa amelazwa kwa muda. Tangazo lilitolewa na Rais Uhuru Kenyatta baada ya kifo hicho kutokea limesema kuwa Moi aliyekuwa na umri wa miaka 95 alifariki kwa amani wakati akizungukwa na wanafamilia. Mwamoyo Hamza anasoma wasifu wa kiongozi huyo wa zamani wa Kenya.
Daniel Toroitich arap Moi alikuwa rais wa pili wa Kenya kuanzia mwaka 1978 hadi 2002 baada ya kuwa makamu wa rais kati ya mwaka 1967 hadi 78. Alifahamika kama Baba Nyayo kwa azma yake ya kufuata mwongozo wa mtangulizi wake Jomo Kenyatta ndani ya chama cha KANU. Mwalimu wa shule ya msingi mzaliwa wa kijiji cha Kabarak, kaunti ya Baringo, Moi aliongoza Kenya kwa miaka 24 wakati nchi hiyo ikipitia kipindi kigumu kisiasa, upinzani mgumu, siasa za kutaka vyama vingi, maandamano katika vyuo vikuu, uchumi mgumu, ukosoaji mkali ndani na nje ya nchi na kubanwa kwa msaada wa kimataifa.
Mimi Daniel Toroitich arap Moi naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Kenya kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi nilizokupa.
Moi anaacha nyuma historia yenye sifa lakini pia yenye doa. Aliishi Ikulu kwa muda mrefu zaidi katika historia ya Kenya. Aliitwa mtukufu rais. Redio na runinga ya taifa zilitenga dakika 10 za kwanza kusoma taarifa za mtukufu Baba Moi katika kila taarifa ya habari.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mcha Mungu ambaye hakukosa misa kila Jumapili wakati wa utawala wake. Utawala wa Moi ulikuwa wenye usiri mkubwa. Waliokuwa karibu naye wanamtaja Moi kama mtu aliyekuwa na msimamo thabiti, mwaminifu na aliyetimiza ahadi zake. Wakati wa utawala wake ulioanza 78, alijaribu sana kupendeza wananchi wake kinyume na mtangulizi wake, swala lililopelekea baadhi ya wanasiasa kumtaja kama profesa wa siasa. Licha ya kwamba mara nyingi siasa za Kenya hutawaliwa na wingi wa kikabila, Moi alitokea kwenye kundi dogo la Tugen miongoni mwa kabila la bonde la ufa la Kalenjin. Japo Moi hakuhusika kwenye vuguvugu la Mau Mau lililopigania uhuru, aliunga mkono na hata kusemekana kuwa aliwapa hifadhi baadhi ya wapiganaji kwenye shamba lake. Machi mwaka 1957, Moi alikuwa miongoni mwa watu wa kwanza weusi kuhudumu kwenye bunge lililobuniwa na Waingereza la Legco. Mapema mwaka 1960, Moi alikuwa miongoni mwa wajumbe wa Kiafrika waliokutana Lancaster House mjini London ili kuandika katiba mpya ya Kenya. Mwaka 1961 alifanywa waziri wa elimu na kisha baadaye kuwa waziri wa serikali za mitaa chini ya serikali iliyoundwa na vyama vya Kenya African National Union KANU na Kenya African Democratic Union KADU. Baada ya kifo cha Jomo Kenyatta Agosti 1978, Moi alichukua uongozi wa nchi hiyo na akaahidi kuendeleza taifa kwenye sera za Magharibi. Siasa za vyama vingi zilikuwa mzigo mkubwa kwa Moi. Alikumbana na wanasiasa kama Raila Odinga, Koigi Wamwere, Martin Shikuku miongoni mwa wengine wengi waliodai utawala wake ulikuwa wa kiimla. Alinusurika kupinduliwa kijeshi mwaka 1982 na kuwafunga jela wote waliohusika. Inadaiwa kwamba kulikuwa na chumba maalum cha kuwatesa wapinzani wake kisiasa chini ya jumba la Nyayo House. Kuelekea mwishoni mwa utawala wake, waliomkosoa walirudi kufanya naye kazi, walivunja vyama vyao na kuungana na KANU. Alieneza diplomasia na nchi za jirani. Wanamuunga mkono wanasema Moi alifanya kazi kwa mkono mmoja, huku mkono mwingine ukikabiliana na wapinzani wake kila siku. Lakini licha ya hayo, alijenga Kenya kuwa nchi yenye uchumi bora zaidi Afrika Mashariki. Alitangaza kustaafu Akimteua Uhuru Kenyatta kumrithi, lakini badala yake Mwai Kibaki na muungano wa NARC ulichukua ushindi kabla ya Uhuru kumrithi Kibaki baadaye. Alipokuwa anamkabidhi Kibaki madaraka kwa ujasiri, licha ya kelele na kejeli za wafuasi wa upinzani waliokuwa wamejaa bustani ya Uhuru mjini Nairobi, Moi aliomba samahani kwa kila aliyemkwaza au kumtendea visivyo wakati akiwa madarakani.
Naam, wakati huo wa mwandishi wetu wa Nairobi Uba Abdi amezungumza na baadhi ya Wakenya kuhusiana na kifo cha rais huyo wa zamani Daniel Arap Moi.
Niko nje ya chumba cha kuhifadhi maiti ya Lee ambapo mwili wa mwenda zake rais mstaafu Daniel Moi imelazwa. Na hii leo ni majonzi makuu nchini Kenya, huku viongozi mbalimbali wakiendelea kumiminika katika sehemu hii ili kupata nafasi ya kuona mwili wake. Tutazungumza na baadhi ya Wakenya na kupata maoni yao kuhusu ni yapi wanayajua kuhusu rais mstaafu mwenda zake Moi.
Wakati muhula wake ulikuwa umekwisha, hakusitasita, akaenda kule Uhuru Park na akapeana mamlaka kulingana na sheria na katiba yetu kwa mstaafu Mwai Kibaki.
Sisi wote tuonyeshe umoja kama Wakenya na kusikue na mambo ya kisiasa katika hii mambo ambayo imetupata kama nchi. Tuomboleze mzee kwa heshima, tumpe zile heshima ambao anafaa kulingana na vile alituongoza kama wananchi.
Kuwa na mawazo safi kwa nchi hii, na alipenda elimu kweli kweli, kuelimisha watoto. Hivyo ndivyo mnaona alienda hata mpaka akatoa maziwa ya Nyayo. Hiyo ilikuwa inasaidia kumpatia nguvu mtoto ili apate kusoma zaidi au kuhudhuria shule.
Alihimiza na akasisitiza kwamba Kenya lazima tuwe kitu kimoja. Lakini leo Kenya hatuko kwa umoja, kuna magawanyiko, kuna mirengo ya kisiasa, kuna ukabila, na hizo zote ndiyo alikuwa naimba kila siku, tusitengane, tushikane kama mandugu.
Naweza kumbuka kwa rais maziwa yake, hiyo inaweza fanya nikumbuke. Na pia uongozi wake ilikuwa uongozi bora. Wakati huo hatukuwa na wakati wa corruption. Pia niliona uongozi wake kama ilisaidia Wakenya wengi.
Naam, nasi basi hapa VOA Swahili Washington DC tunaungana na Wakenya wote katika safari hii ya mwisho ya Daniel Arap Moi. Tuangalie habari nyingine huko huko Kenya ambapo polisi wa Kenya bado wanafanya uchunguzi kujua kilichosababisha mkanyagano uliosababisha vifo vya watoto 14 katika jengo la ghorofa tatu la shule ya msingi kwenye mji wa Kakamega Jumatatu. Maafisa wa usalama wamesema watoto wengine zaidi ya 20 walijeruhiwa katika mkanyagano kwenye ngazi za shule hiyo ya msingi wakati wakiruhusiwa kwenda nyumbani.
Kuna kitu ni kama iliwashtua, alafu watoto walikuwa wanatoka tu juu wameshikana hivi kama manyuki wakianguka, kama manyuki wakianguka. Sasa huwezi ukajua, na hiyo ghorofa haikuporomoka, walianguka tu.
Naam, shirika la Msalaba Mwekundu la Kenya limesema katika mtandao wake wa Twitter linatoa msaada wa kisaikolojia kwa ajili ya kusaidia wanafunzi na familia zao. Shirika hilo pia limesema wanafunzi 39 wametibiwa katika hospitali za ndani.
Wafuasi wa upinzani nchini Malawi wameendelea kusherekea uamuzi wa kihistoria wa mahakama ya katiba kwamba Rais Peter Mutharika hakuchaguliwa kwa njia inayostahiki wakati wa uchaguzi uliozusha utata wa mwaka 2019. Mahakama ya katiba ikitoa uamuzi wake jana wa kufutilia mbali uchaguzi huo wa mwezi Mei, iliamrisha kuitishwa kwa uchaguzi mpya mnamo kipindi cha siku 150. Kulikuwepo na hofu kwamba uamuzi huo wao huenda ukazusha ghasia katika taifa hilo ambalo lina historia ya kuwa tulivu na amani. Lakini hadi leo jioni vyombo vya habari nchini humo vinaripoti utulivu na sherehe katika kila pembe ya nchi tangu jana usiku. Wawakilishi wa pande zinazozozana nchini Libya wanaokutana Geneva wamekubaliana kimsingi kugeuza makubaliano inayoyumba-yumba ya kusitisha mapigano kuwa makubaliano ya kudumu. Mjumbe maalum wa Umoja Mataifa kwa ajili ya Libya, Ghassan Salame, amewaambia waandishi wa habari hii leo kwamba makubaliano hayo yalifikiwa katika kikao cha kwanza na hivi sasa wanajadili juu ya masharti ya utekelezaji wake.
Wajumbe watano waandamizi walioteuliwa na serikali inayotambuliwa kimataifa ya Libya GNA na watano kutoka jeshi la taifa la Libya LNA linaongozwa na Jenerali Khalifa Haftar wanashiriki kwenye mazungumzo hayo yanayosimamiwa na Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa unasema hii leo kwamba zaidi ya Wasiria 520,000 wamelazimika kukimbia makazi yao, wengi wao watoto na wanawake wanaokimbia mapigano yanaendelea hivi sasa kaskazini mwa nchi hiyo tangu mwezi Disemba. Msemaji wa ofisi ya uratibu wa huduma dharura ya Umoja wa Mataifa Jens Laerke anasema kuna watu wengine 280,000 wanaokabiliwa na hatari kutokana na mapigano yanayoendelea.
Naam, na sasa tuangalie basi habari za kisiasa hapa Marekani, ambapo mchakato wa utaratibu wa kura za awali kumchagua mwakilishi wa chama cha Democratic atakayechuana na Rais Donald Trump katika uchaguzi mkuu mwaka huu ulimalizika salama, huku kukiwa na maoni tofauti tofauti katika jimbo la Iowa, hasa kuhusiana na kucheleweshwa kwa matokeo. Tuungane na mwandishi wetu Idi Ligongo ambaye yuko Iowa kufuatilia zaidi uchaguzi hii. Naam, Idi, nianze kwa kukuuliza kabisa kwanza, nini kilisababisha matokeo haya kuchelewa?
Kilichosababisha Mary Mgawe ni kile ambacho mwenyekiti wa chama cha Democrat katika jimbo hili la Iowa Troy Price alichoeleza wanahabari ni kwamba wamekuwa wakifanya uhakiki wa zile kura ambazo zimehesabiwa, lakini vile vile taarifa nyingine ambazo zilikuwa zinaeleza ni kwamba kuna uwezekano mfumo wa kompyuta wa kukusanya matokeo hayo nao umekuwa ukiingia katika hitilafu. Kwa hiyo ili kuepusha lawama zozote zile ambazo kama zilitokea katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2016, ndicho ambacho kiliwafanya kwamba waone kuwa na haja ya kuhesabu matokeo haya ili kuwa na uhakika kamili pale utakapotoa matokeo kusio na malalamiko yoyote.
Ni kama kawaida ama pengine kama utaratibu, wagombea hutoa hotuba za ushindi ama kuwaonyesha wafuasi wao nia ya kuongeza nguvu katika kampeni, au wale wanaona wameshindwa kutangaza kusitisha kampeni zao kabisa. Kwa hotuba za jana, sijui zilikuwaje?
Hotuba nyingi za jana hazikuwa za kushindwa, nyingi zilikuwa ni kama vile watu wameshinda, kuanzia kwa mgombea Amy Klobuchar, Pete Buttigieg, vile vile kwake Joe Biden, Bernie Sanders. Hotuba zao zote zilikuwa zimejawa mshawasha kwamba hali ni nzuri, japokuwa kwamba unajua jimbo hili huwa linatoa mwelekeo wa kampeni za mgombea fulani. Kwa kuto kuwepo kwa matokeo, hakuna mtu ambaye alikuwa anajihisi kama vile hayupo, yupo nyuma ya matokeo haya. Kwa hiyo ndicho ambacho kilichokuwepo, na wengi walikuwa wako katika ile haraka ya kuelekea katika jimbo la New Hampshire ambapo wagombea takriban wote waliondoka usiku ule ule wa jana kuelekea katika jimbo hilo kwa ajili ya kuendelea na kampeni zingine kwa ajili ya uchaguzi ndani ya jimbo hilo ambao na wenyewe vile vile una umuhimu mkubwa katika kuelekea kupatikana kwa mgombea wa urais wa chama cha Democrat.
Na kwa upande wako sasa Idi, wakati ulipokuwa katika maeneo hayo ya uchaguzi, hali umeionaje? Mgombea gani anaonekana kukubalika na wapiga kura wanaona masuala gani hasa muhimu kwao?
Kwa kituo ambacho nilichokuwepo dhahiri kabisa ni kwamba Senator wa Vermont Bernie Sanders na Senator wa Massachusetts Elizabeth Warren walikuwa na wafuasi wengi kwelikweli, na hata kwenye sehemu nyingine nyingi tena elezo hapa kwamba wamekusanya wafuasi wengi, lakini vile vile Pete Buttigieg naye alikuwa na wafuasi wengi, kwa hiyo ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine watu wengi hawakudhani kwamba anaweza akawa amevutia wafuasi wengi, lakini pia bwana Joe Biden yupo, isipokuwa kwa mazingira yaliyopo mchuano nafikiri utakuwa hasa ndani ya jimbo hili kati ya Bi Elizabeth Warren na Bernie Sanders. Na ya masuala ambayo wengi wanazungumzia ni namna ambavyo wagombea hawa wanaweza kushughulikia matatizo yao. Kama nilizungumza na Bi Elite Anderson ambaye anatokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambaye aligusia kwamba yeye anamchagua Elizabeth Warren na alisema haya ndiyo ya msingi kwake na kwa nini anadhani anafaa kuwa rais wa Marekani.
Penda kuchagua Elizabeth sababu yeye ana mpango ambayo unaelekea kabisa sisi kama watu wanaotoka kwa Afrika.
Shukran sana.
Pia zaidi mimi ninakuwa na wabinti watatu wanaenda kwa shule. Yeye anakuwa na mpango mzuri sana ya shule ya kusaidia wanafunzi kwa shule.
Shukran sana Idi Ligongo, karibu tena Washington DC.
Asante sana, maanake baridi kali kwelikweli hapa.
Haya, hii ni Duniani Leo, tutarejea baada ya muda mfupi. Usiondoke kando ya televisheni yako. Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Tuelekee moja kwa moja hadi Afrika Kusini ambapo mahakama moja ya Afrika Kusini imetoa waranti ya kukamatwa kwa aliyekuwa rais wa zamani Jacob Zuma leo baada ya kushindwa kutokea mahakamani kwa sababu za kitabibu, lakini jaji ametoa hati hiyo hadi pale kesi yake ya rushwa itakapoanza Mei 6. Wakili wa Zuma aliwakilisha taarifa ya ugonjwa wa mteja wake kutoka kwenye hospitali moja ya jeshi, lakini jaji alihoji kama taarifa hiyo ilikuwa sahihi au hata iliandikwa na daktari. Kiongozi huyo wa zamani wa Afrika Kusini anakabiliwa na kesi ya rushwa ya zaidi ya dola bilioni 2 iliyohusisha mpango wa silaha na shirika moja la Ufaransa Thales katika miaka ya 90. Zuma aliyekuwa rais kuanzia mwaka 2009 hadi 2018 pia anakabiliwa na mashtaka ya kupokea dola 34,000 kwa mwaka kutoka katika kampuni hiyo kwa kubadilishana na kuilinda kampuni hiyo dhidi ya uchunguzi wa mpango huo wa silaha. Amekanusha mashtaka yote akidai kuwa yana ushawishi wa kisiasa dhidi yake. Na hali ya mvutano kati ya Uingereza na Umoja wa Ulaya inaendelea kushuhudiwa baada ya Uingereza kujiondoa katika muungano huo Ijumaa wiki iliyopita, hata kabla ya mazungumzo kuanza kuhusu uhusiano wao wa baadaye. Ubelgiji inasema kwamba Uingereza italazimika kuzingatia viwango vya Umoja wa Ulaya ili kupata mikataba ya kibiashara, lakini Uingereza imesisitiza kwamba haitafanya hivyo. Kenneth Bwire anasoma ripoti iliyoandaliwa na Henry Ridgwell inayosema mazungumzo rasmi yanatarajiwa kuchelewa kwa muda wa mwezi mmoja zaidi na hivyo kukosekana kwa muda wa kujadiliana kuhusu mkataba mpya.
Katika mazingira ya kawaida hakuna lililobadilika nchini Uingereza, lakini katika hali halisi pengo kati ya Uingereza na majirani wake limeongezeka tangu Ijumaa Uingereza ilipojiondoa Umoja wa Ulaya baada ya mvutano wa miaka 3.5, huku raia wake wakionekana wamechoshwa na mvutano huo wa kisiasa.
I'm not going to lie, I didn't want to leave. I voted
Sitadanganya, sitaki kuondoka Umoja wa Ulaya. Nilipiga kura ya kusalia kwenye umoja huo, lakini sasa tumeondoka.
Wanaounga mkono Uingereza kujiondoa kutoka Umoja wa Ulaya walishangilia sana saa ilipogonga mwanzo mpya. Walikuwa wakifuatilia saa kubwa iliyowekwa kwenye jengo kubwa la Uingereza, sawa na katika makao makuu ya Waziri Mkuu Boris Johnson, barabara ya Downing, mtaa wa 10.
We should celebrate the fact.
Tunastahili kusherehekea ukweli kwamba tupo huru kutoka kwa vikwazo vya Umoja wa Ulaya na sasa tutakuwa na uhuru wa kupata nafasi yetu duniani.
Kupata nafasi hiyo anayozungumzia Nigel huenda ikawa mtihani mgumu. Uingereza sasa imo katika kipindi cha mabadiliko na imejipatia muda wa miezi 11 kujadiliana mkataba mpya wa biashara na Ulaya. Muda huo utamalizika mwezi Desemba.
Many people believe that Brexit, having gone through 3.5 years of debate about what kind of Brexit to have or whether to have it, it's all sorted, it's all done.
Watu wengi wanaamini kwamba Brexit, baada ya kupitia muda wa miaka 3.5 ikijadiliwa iwapo idhinishwe au la, basi kila kitu kimemalizika.
It isn't done at all. In fact, the actual dimensions of the new relationship between the UK and the EU is just starting.
Mchakato haujakamilika kamwe. Ukweli ni kwamba mwongozo mpya kati ya Uingereza na Umoja wa Ulaya ndio kwanza tu unaanza.
Dalili za mapema zinaonyesha kwamba Umoja wa Ulaya utahitaji kuruhusiwa kuvua samaki katika maji ya Uingereza, huku ukitaka Uingereza kukidhi viwango vilivyoweka vya utunzaji wa mazingira na kuheshimu kanuni za kazi ili kuruhusiwa kuuza bidhaa zake kwenye soko la Ulaya. Uingereza imefutilia mbali ushirikiano kama huo.
We're not going to have
High alignment with the EU.
Hakutokuwa na ushirikiano wa ngazi ya juu na Umoja wa Ulaya, hakutokuwa na ushirikiano wa kisheria, lakini tutahitaji ushirikiano na tunatarajia Umoja wa Ulaya kutekeleza ahadi yao ya mkataba huru wa biashara kama wa Canada.
Lakini msimamo huo mkali unaiweka Uingereza yenyewe katika uhusiano mgumu, huku Scotland ikitaka kuandaa kura katika juhudi za kutaka kujiunga na Umoja wa Ulaya. Kote Uingereza, hali ya mgawanyiko ambayo imesababishwa na kujiondoa Umoja wa Ulaya huenda ikachukua muda mrefu kuondoka. Hali ya mvutano inaongezeka na kuashiria kile kinachoonekana kama hali ngumu baadaye mwaka huu. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.
Shukran Kenny. Iran imesema itaacha kabisa kushirikiana taarifa na Ukraine kuhusu kutunguliwa kwa ndege ya jetliner mwezi uliopita baada ya televisheni ya Ukraine kutoa rekodi zilizovuja kutoka idara ya udhibiti wa anga ya Iran. Taarifa hizo zilitangazwa Jumapili Ukraine zimefichua mabadilishano ya maelezo baina ya rubani wa ndege hiyo na wadhibiti wawili wa anga wakizungumza kuhusu taa ya kombora kwenye njia ya ndege. Januari 11, Iran ilikubali kwamba ilitungua ndege hiyo ya Ukraine muda mfupi mara baada ya kuruka kutoka uwanja wa ndege wa Tehran. Serikali imesema jeshi lake lilidhani ndege hiyo ni ya adui, ingawa awali ilikanusha kuitungua. Watu wote 176 waliokuwemo ndani ya ndege hiyo 737 walikufa, wengi wakiwa raia wa Iran na wengine wa Canada wenye asili ya Iran. Mapambano yametokea miji ya Baghdad hii leo kati ya wafuasi wa Kishia na waandamanaji wanaompinga waziri mkuu mpya Mohamed Taufik Alawi. Wafuasi wa imam mashuhuri wa Kishia Muqtada Ali Sadri wanaomuunga mkono Alawi walijaribu kuwarudisha nyuma wapinzani wa waziri mkuu na kusababisha mapigano. Waandamanaji walizunguka katika mitaa yote ya Baghdad wakiimba wananchi hawamtaki Alawi, wakisema yeye ni kiongozi mwenye uhusiano na serikali iliyopita inayomwondosha katika nafasi ya kuwa waziri mkuu. Waandamanaji wanataka viongozi wapya, wakisema waliokuwepo wameangamiza nchi kutokana na upendeleo na ulaji rushwa. Na katika habari nyingine, kiwanda cha nguo katika mji mdogo wa Batela mashariki mwa Mosul nchini Iraq kinaajiri takriban wafanyakazi 550, wengi wao wakiwa ni wanawake. Mji huo unafahamika na wakazi katika eneo kama Iraq ndogo kwa sababu wafanyakazi kutoka kwenye dini na asili tofauti tofauti wanaishi hapo. Lakini licha ya kiwanda hicho kuonyesha maendeleo makubwa, bado kuna masuala kadhaa. Mkamiti Kibayasi anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA Kawa Omar inayofafanua zaidi.
Kiwanda cha nguo cha Batela ni moja ya viwanda vikubwa sana vya aina hii nje ya Mosul. Inachofanya kiwanda hiki kiwe tofauti ni kwamba wengi wa waajiriwa wake ni wanawake, na pia ni wanawake kutoka asili na dini tofauti. Wote wanafanya kazi kwa maelewano.
Kazi hii ni maisha yetu. Hapa ni wafanyakazi rasmi wote. Hapa kuna dini tofauti tofauti, kuna Waislamu, Wakristo na Wayazidi.
Kiwanda hiki kinategemea ujuzi wa wanawake, kushona na ubunifu.
Licha ya picha nzuri inayoelezea maelewano, wafanyakazi wanalalamika kwamba wanalipwa ujira mdogo.
Tunatakiwa kulipia usafiri wetu wenyewe. Tumekuwa tukifanya kazi kwa mshahara sawa na dinari 100,000 za Iraq kwa miaka 10 iliyopita. Ni kidogo sana, na hata hawatulipi nauli ya kwenda na kurudi kwenye mji wa Erbil.
Dinar 100,000 ya Iraki ni sawa na dola 85 za Kimarekani kwa mwezi. Fedha hiyo haitoshi kabisa kwa kiwango cha kazi ambacho wanawake hawa wanakifanya, anasema meneja wa kiwanda Faisal Sharif.
Wanafanya kazi nzuri sana, lakini tunahitaji msaada fulani wa fedha kuongeza mishahara yao kwa sababu hawalipwi sawa kwa kiwango cha kazi ambacho wanakifanya hivi sasa.
Licha ya mishahara midogo, wanawake wengi wanaonekana kufurahia mazingira ya mataifa mchanganyiko mahala pa kazi, na wanafanya kazi ili kusaidia familia zao. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.
Na Waalgeria wanaandamana kwa wiki 50 hii leo kupinga utawala mpya wa kutaka mabadiliko ya kweli kufanyika kwa kuondoa viongozi wote waliokuwepo tangu nchi hiyo kujinyakulia uhuru kutoka Ufaransa zaidi ya miaka 50 iliyopita.
Maelfu na maelfu ya Waalgeria walikusanyika katika mji mkuu wa Algiers hii leo kwa mara nyingine tena, wakiwataka viongozi wapya kuacha madaraka licha ya kwamba walichaguliwa mwezi uliopita. Mwanasiasa mkongwe Abdelmadjid Tebboune alichaguliwa rais mwezi uliopita kuchukua nafasi ya Abdelaziz Bouteflika aliyelazimishwa kuacha madaraka mwezi Aprili mwaka jana kutokana na maandamano ya wananchi. Maandamano ya wiki hii yanawahusisha pia waandishi wa habari na vyombo vya habari waliopanga mkusanyiko kudai uhuru wa waandishi wa habari. Waandamanaji wamekuwa wakiandamana kila Jumanne na Ijumaa wakisema hawatoacha maandamano hayo hadi mageuzi ya kweli yatakapopatikana. Naam, ni Jumanne na vile vile tunayo makala ya afya. Katika makala yetu ya afya hivi leo tunatupia jicho kuhusu habari inayogonga vichwa vya habari, virusi vya korona. Sasa juhudi mbalimbali zinafanywa kukabiliana na virusi hivyo huko China, ambapo jumla ya timu 68 za watumishi wa afya zinazojumuisha wafanyakazi wa afya 8310 kutoka mikoa mbalimbali ya China pamoja na taasisi na jeshi wamewasili katika jimbo la kati katika jimbo la Hubei kwa ajili ya kuongeza nguvu za kusaidia kupunguza kuenea kwa virusi hivyo. Nini kinafanyika huko? Tuungane na Sunday Shomari na maelezo zaidi kuhusiana na habari hii.
Akizungumza na waandishi wa habari kuhusu juhudi za kupambana na mlipuko huu mpya, naibu wa mkuu wa mkoa Xiao Zhua amesema wafanyakazi wa afya ni pamoja na wataalam bingwa matatizo ya kupumua, uambukizi na huduma za dharura wamepelekwa huko. Anasema wengi wao wana uzoefu wa kufanya kazi katika mlipuko wa ugonjwa wa SARS uliotokea mwaka 2003 au walishiriki katika vita dhidi ya Ebola. Timu 11 ya wataalam hawa wa afya zimetumwa katika miji 10 ikijumuisha Huanggang, Ezhou, Jiagang ambazo ziko nje ya Wuhan. Timu mbili za matibabu zilizo na wafanyakazi wa hudumu wapatao 549 zimepelekwa kusaidia Huanggang ambako hali ya udhibiti wa janga ni kali zaidi kwa kiasi fulani na kupunguza uhaba wa wafanyakazi wa matibabu katika mikoa hii, alisema Ziao. Timu ya nyongeza za matibabu kutoka jimbo la kaskazini la China la Shanxi na kaskazini mashariki mwa jimbo la Liaoning Jumapili ziliondoka Hubei kuungana na ujumbe wa kijeshi wa kuwatibu wagonjwa wa pneumonia wa virusi. Timu ya matibabu katika mkoa wa Shanxi inajumuisha wafanyakazi wa matibabu wapatao 119 kutoka hospitali 6 katika mkoa huo, na wengi wao wakiwa na idara ya pneumology na kitengo cha utunzaji wa wagonjwa mahututi ICU. Juhudi hizo zikiendelea, taasisi ya kudhibiti na kuzuia magonjwa ya Marekani CDC imetangaza kuna watu watano wapya walioambukizwa na ugonjwa huo wakitokea China na mtu wa pili kuambukizwa na mtu mwingine hapa Marekani. Watu hao walioambukizwa, mmoja katika jimbo la Massachusetts na wanne katika jimbo la California. CDC inasema wanafanya kila wawezalo kuhakikisha ugonjwa huo hautasambaa hapa nchini.
Shukran sana Sunday Shomari kwa taarifa hiyo ya afya ambayo ndio inakamilisha matangazo yetu ya Duniani Leo hivi leo. Nikukumbushe kidogo mtandao wetu wa www.voaswahili.com, kule utakutana na mengi zaidi. Vile vile tembelea Facebook yangu na Instagram @MaryMgawe. Tupashane, tueleze unataka kuona nini zaidi katika Duniani Leo, nasi tutafuatilia kwa karibu zaidi. Pole tena kwa Wakenya wote waliompoteza rais wa zamani Daniel Arap Moi. Tuko pamoja. Mimi ni Mary Mgawe kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki katika matangazo yetu hivi leo. Tuonane tena kesho kwa habari kemkem. Tutakuwa pia na taarifa za teknolojia. Shukran na usiku mwema.